Pia nitoe mfano mwingine. Mfano mwingine unakuta kwa wale wazazi, unakuta mzazi ana watoto na ana watoto wapo vizuri tu, wana maisha mazuri tu, lakini hawa watoto hawamkumbuki kabisa mzazi. Unajua sio kitu cha kawaida. Unapozungumzia mzazi, mzazi ni sehemu ya pili baada ya kutoka Mungu. Haleluya. Ukiona mtoto yupo mbali na mzazi, sio kitu cha kawaida. Maanake upo ukuta ambao umewekwa kwa ajili ya kuzuia mzazi asipate msaada kwa mtoto, wa kumzuia mtoto asimsaidie mzazi. Haleluya. Tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali juu ya wazazi. Anasema anao watoto, watoto hawamkumbuki kabisa, hawamkumbuki mama, hawamkumbuki baba, hawamkumbuki hata kwa mawasiliano. Haleluya. Unajua sio kitu cha kawaida. Lazima tujue zipo kuta za kiroho ambazo hizi kuta zinazuia, zinasimama kama kuzuia kwa ajili ya wewe usionekane, kwa ajili ya watu wasikukaribie, kwa ajili ya watu wasikuone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani upo unaishi, lakini unaishi kama haupo. Haleluya. Unaishi kama haupo. Yaani watu hawaoni uwepo wako lakini upo. Hawaoni unachofanya lakini upo. Zipo kuta zimesimama baadhi ya sehemu mbalimbali. Zipo kuta zimesimama hata kwenye huduma. Haleluya. Unahitaji huduma yako isonge mbele. Unahitaji kuna mahali ufike.